Ushiriki wa makampuni ya nje ni mkubwa sana, lakini pili, na ushiriki wa makampuni yetu pia ni mkubwa sana, lakini ubora wa bidhaa ni tofauti sana na miaka ya nyuma. Sasa bidhaa zetu ziko kwenye ubora mzuri zaidi kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma. Lakini sio hivyo tu, hata ufungashaji wa bidhaa, packaging, nao pia sasa ni wa kiwango cha juu, tofauti na zamani, kama vile mtu anafunga kwenye pakacha ama tenga.
Dr. Kikwete aliyeingia katika viwanja vya maonyesho majira ya saa 4 asubuhi alianza kutembelea banda moja hadi jingine, ambapo katika banda la mfuko wa pensheni ya mashirika ya umma PPF, Dr. Kikwete alielezwa na mkurugenzi mkuu Bwana William Erio miradi kadhaa na maboresho ya pensheni kwa wastaafu.
Hapa tulipo tunatoa huduma za aina zote, huduma kwa wanachama ambao tayari ni wanachama wa PPF. Mtu kama atataka taarifa mbalimbali za kuhusu wanachama wake, michango yake na nini, anaweza akaipata kupitia huduma zinazotolewa hapa.
Akiwa katika banda la mamlaka ya ukanda wa kiuchumi na viwanda nchini EPZ, ambapo mkurugenzi mkuu Dr. Aden Meru pamoja na kumpongeza ziara hiyo ambayo Mheshimiwa Rais hakuwa na haraka yoyote tofauti na siku zingine hadi jua linakuchwa, alieleza mkakati wa kuinua uchumi kupitia sekta hiyo, huku akieleza kuhakikisha uwekezaji wa viwanda usioathiri mazingira na afya za Watanzania.
Tunashukuru kwa sababu rais alipoingia, kwanza kabisa amefurahi, pili ameridhika, tatu ametoa maagizo mazuri tu ambayo yatatusaidia kuweza kuendelea mbele zaidi.
Aidha, katika banda la mamlaka ya mafunzo na ufundi stadi VETA, Dr. Kikwete alijionea ubunifu mbalimbali na nyenzo za kazi, huku mkurugenzi wake mkuu VETA Bwana Zebadia Mosha akimwelezea mikakati ya kupanua wigo wa mafunzo kwa vijana wanaomaliza elimu ya msingi na sekondari nchini chini ya mpango wa serikali wa kukabiliana na soko la ajira kwa kutoa fursa kubwa ya kujiajiri wenyewe.
Lakini lilokuwa muhimu kwenye eneo hilo, tumeweza kumuonyesha pia chuo chetu kipya cha kutoa mafunzo ya hoteli ambacho kiko Arusha, ambacho kinatoa mafunzo katika ngazi ya diploma. Kwa hiyo VETA kidogo imeondoka kwenye ngazi ya certificate, tumenyanyuka kidogo kuendelea kwenye ngazi ya diploma.
Nikiripoti kutoka katika ziara rais ya maonyesho ya 36 ya kimataifa maarufu kama Sabasaba jijini Dar es Salaam, ni Renatus Mtabuzi wa ITV.